Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 29 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 6 mwezi Juni 2023 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji wakiwaalika Polisi Tanzania, ambapo tunashuhudia mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao utakwenda kutazamwa na watu wengi kwa sababu ukiangalia Polisi Tanzania anahitaji kushinda ili asiweze kushuka daraja na Simba anahitaji kuendeleza makali yake kwa pale ambapo alipoishia. Ifahamike klabu ya soka ya Simba wanakwenda kukutana na Polisi Tanzania, huku tayari bingwa wa ligi kuu akiwa ameshafahamika ambaye ni Yanga Sports Club, ambapo ifahamike Simba mpaka sasa amecheza mechi 28 akishinda mechi 20, akidraw mechi 7 na kupoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga mabao 66 huku yeye akiruhusu mabao 15. Simba ana pointi 67 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club inakwenda kukutana na Polisi Tanzania inayokamata nafasi ya 15 kati ya timu 16, ambapo Polisi Tanzania amecheza mechi 28 akishinda mechi 6, akidraw mechi 7 na kupoteza michezo 15. Polisi Tanzania amefunga mabao 24 na yeye kuruhusu mabao 40. Polisi Tanzania ana alama 25. Ili aweze kusalia katika ligi kuu ya NBC amebakiza mechi mbili, anahitaji kushinda mechi hizo zote mbili ili aweze kubakia katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kibarua cha kwanza anaanza dhidi ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe head to head timu hizi zimekutana mara saba. Katika mara saba klabu ya soka ya Simba imeshinda mara sita huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Na mara ya mwisho kukutana timu hizi zilikutana tarehe 27 mwezi wa 11 2022 katika uwanja wa Ushirika uliopo mkoani Kilimanjaro jijini Moshi, ambapo mchezo ulimalizika kwa Simba kushinda bao 3-1 ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC. Mabao ya Simba yalifungwa na John Raphael Bocco, Moses Phiri akifunga mawili, huku bao la kufutia machozi la Polisi likifungwa na Hamisi Zuberi. Kwa hiyo tunaona timu hizi zinakwenda kukutana tena katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo huu Simba Sports Club itashinda bao ngapi? Kwa sababu Simba kwa sasa wachezaji wanaopewa nafasi ni muda wa kuweza kuonyesha viwango vyao ili waweze kumshawishi kocha aweze kuwachagua kuendelea kubaki nao. Wachezaji ambao watashindwa kuonyesha kiwango basi moja kwa moja watakwenda kutemwa katika dirisha hili kubwa. Sasa comment hapo kuelekea katika mchezo huu unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Ali Salim. Fulubeki namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe, huku fulubeki namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, team captain. Lakini kwa upande wa namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Achieng Onyango, huku namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini viungo wawili wa juu, nambari 6 atakwenda kuanza mchezaji Sadio Kanouté na namba 8 wake ni Mzamiru Yassin Selemba. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 ni Sadio Ntibazonkiza, 11 ni Kibu Dennis. Na kwa upande wa mshambuliaji striker ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Jean Baleke Otos. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.